Amen. Mtumishi wa Mungu, katika kitabu cha Warumi sura ya 8 kwa 31 pale Mtume Paulo amesema, je, ni jambo gani litakalotenga na upendo wa Kristo? Ni dhiki, ni tabu, ni njaa, ni uchi, au ni tabu gani? Lakini mwisho pale amesema kwamba nimegundua ya kuwa hakuna kitakachonitenga na upendo wa Mungu Baba. Aidha ni mauti haitanitenga, aidha ni njaa haitanitenga, aidha ni tabu yote haitanitenga. Umewahi kufikiri kwa nafasi aliyokuwa nayo Mtume Paulo au kwa mamlaka aliyokuwa nayo Mtume Paulo, alipitia kitu gani mpaka akaamua kuandika ile neno? Yaani ni nini kilimsukuma Mtume Paulo mpaka akaamua kuandika ile story? Kwa sababu watu wengi katika maisha leo wanahisi labda akiitwa na Mungu ni mtu ambaye hatachukua changamoto duniani. Yaani mtu anahisi kwa sababu tu Mungu amemuita, kwa sababu tu Mungu amemwamuru, basi yeye maisha yake yatakuwa ni tambalale, kitu ambacho sio kweli. Hata kama umeitwa na Mungu, changamoto bado ziko pale pale. Kuna watumishi wengi ambao Mungu aliwaita lakini bado walipitia mateso. Kuna watumishi wengi ambao Mungu aliwaita lakini bado walipitia tabu. Yaani dhiki zilikuwa ziko pale, mateso yalikuwa yako pale, shida zilikuwa ziko pale. Hebu angalia mtumishi wa Mungu Daudi. Daudi, Mungu anamtuma Samueli, anamwambia, tazama nimepatia mtumishi katika nyumba ya Yese, nenda ukamtie mafuta nimfanye kuwa mfalme. Lakini yule Daudi ambaye ametiwa mafuta kumfanya kuwa mfalme, unakuja kuimagine ya kuwa kwamba Daudi yule yule anamkimbia Sauli. Daudi, kumbuka kwamba wakati amempiga Goliati, zawadi ya kwanza aliyoipata mfalme Sauli akamweka katika kiti chake cha ufalme, akakaa katika meza ya mfalme, akawa anakula na mfalme. Tena neno la Mungu linasema kwamba mfalme akamuinua, akamtuma kila anataka kwenda. Kwa lugha nyingine, Daudi alikuwa ni kama waziri wa mambo ya nje kipindi kile wa Sauli. Lakini majira alipofika, Sauli akageuka. Sauli akaanza kumkimbiza Daudi, Sauli akataka kumwangamiza Daudi, na Daudi akakimbia akawa adui wa Sauli. Neno la Mungu linaniambia ilifika wakati Daudi akakosa chakula. Daudi alifika sehemu akaona watu wake wana njaa, hawana msaada, wanapigwa na baridi. Akasikia kuna mtu anaitwa Nabali ambaye anakata sufi kondoo wake, akawatuma vijakazi wakamwombee sufi, lakini Nabali akamnyima. Maanake Daudi alikuwa amekosa chakula, maanake Daudi alikuwa amekosa mavazi, lakini bado alikuwa anamtumainia Mungu. Yaani imani yake kwa Mungu wake ilikuwa ikuyumba, imani yake kwa Mungu wake ilikuwa ikurudi nyuma, lakini alitumaini atafikia mwisho, alitumaini atapokea kusudi, alitumaini atapokea baraka, alitumaini atafika anapotaka kwenda wala kuyumba. Mimi nataka nikuhakikishie mtumishi wa Mungu, kama una kusudi, kama una neema, kama Mungu amekuita, haijalishi unapitia nini, haijalishi umekwama wapi, haijalishi umeshindwa wapi, simama mbele, usirudi nyuma. Mungu ametuweka kwa ajili ya kushinda. Mungu amekuleta kwa ajili ya kutawala. Mungu amekuleta kwa ajili ya kutisha. Ule uoga wako na hofu yako ndio inayokurudisha nyuma. Ndio maana neno la Mungu linasema kwamba watu wenye nia mbili usitasita katika njia zao zote. Yaani ukishaanza kuwa na mashaka na Mungu, wewe utakuwa na mashaka katika biashara. Ukishaanza kuwa na mashaka na Mungu, wewe utakuwa na mashaka katika ndoa. Ndio maana ndoa haziishi migogoro. Ndio maana biashara haziishi kuyumba, sababu watu wamekuwa na mashaka ndani yao. Lakini mtu aliitwa na Mungu anasimama katika kusudi la Bwana ili kuelekea mapenzi ya Bwana na kuona utukufu wa Mungu. Mimi nikutie moyo siku njema leo. Mwangalie Yusufu, aliitwa na Mungu. Alichoamini tu ni kwamba Mungu ameamua kumuinua, kwamba Mungu ameamua kumsimamisha, kwamba Mungu ameamua kumfanya kuwa mpya. Yusufu hakurudi nyuma, alisimama katika kusudi la Bwana. Alipokwenda gerezani aliingia na Mungu, alipokuwa kwa Potifa aliingia na Mungu, alipokwenda kila sehemu hakumwacha Mungu, aliamini katika kile alichoitiwa. Hebu nikutie moyo siku ya leo. Dhiki ulionayo leo sio chanzo cha kukurudisha nyuma. Dhiki ulionayo leo sio chanzo cha kukuyumbisha. Never be a drifter. Yaani usikubali matatizo yakakuyumbisha, usikubali tabu za kuyumbisha, usikubali maneno ya kukutoa katika kusudi unalotaka kuliendea. Kama una kusudi liendea, kama unasema unataka kufika, hakikisha unasimama hadi mwisho. Usiyumbe, usirudi nyuma, usitikisike. Simama uone uwezo wa Bwana. Mungu akubariki, Mungu akuzidishe, Mungu akuongeze katika jina la Yesu. Amen.